Kulikuwa na baba alikuwa na mkewe, amemuoa kisheria. Katika maisha yao ndoa, walibahatika kuzaa mtoto mmoja mvulana. Ikiwa umeshika mali ya babako, ya ndugu yako, hutaki kuyatolea nafasi ya kuyagawanya, sikiza ili tukio. Huyu baba akabahatika kupata mtoto mmoja mvulana na huyu mama. Baada ya kuwa amemzaa huyu mtoto kwa miaka 12, kwa maelezo ya hawa warithi, baba akaachana na mama, wakaenda mahakamani wakaandika divorce certificate kwamba baba amemwacha mama. Amemwacha akiwa na watoto wangapi? Mmoja, mvulana. Huyu baba alikuwa tajiri. Sasa stakabadhi zake ilikuwa akiziweka vizuri sana. Ana cheti cha kumuoa yule bibi na ana cheti cha kumwata. Lakini kabla ya ida kumalizika, yule baba akamregea yule mama. Tuko pamoja? Alipomregea yule mama, hakwenda kujadid ile ndoa kwa maandishi, hakuweka cheti cha ndoa. Kulingana na bayanati ziliyoko za stakabadhi ni kwamba ameoa akaacha, hakuna stakabadhi nyingine ya kuonyesha ameregea. Akabahatika akapata mtoto wa kike. Alipopata mtoto wa kike, baada ya yule mtoto kuwa na miaka 7, baba akafariki. Baba alipofariki, kijana akaendelea vile vile. Mama akaona mtoto wangu, sina wasiwasi. Mama yuwajua kwamba amemregea na yuwajua kwamba mtoto wake yuwajua kuwa ameregelewa. Baba alipokufa, huyu mtoto akaendelea kuadministrate yale mali ya babake, na mama yuko na yule mtoto wa kike yuko. Alipooa huyu mwanamume, huyu kijana naye akaanza maisha yake. Huyu mama akamwambia huyu kijana wa kiume kwamba sasa pana dharura, wewe una familia yako, haya mali ya babako yawekwe kimizani, kila mtu ajue haki yake. Si hikaya, ni wakii imetokea. Huyu kijana akakasirika, na siku zote huwa ni hivyo, aliyeshika mali akiambiwa kutakana kurithiwa, hasira huja hapo tu, yeye atakaachiliwe yeye tu aendelee kutumia na kufanya anavyotaka. Huyu kijana akaja yeye mahakamani. Alipokuja mahakamani, mwajua alilolisema? Alikuja mahakamani akafanya petition akisema babake amekufa na amwacha yeye peke yake. Kwa nini aachwe peke yake? Asema babake alimuoa mamake, akatoa stakabadhi ya baba kuoa. Kisha akasema baada ya kuzaliwa yeye baba alimwacha mama. Kwa hivyo mama yuko ndani, yuko nje? Yuko nje, kaachwa. Na aliyekuwa amemweka kama mshtakiwa hapa ni mama. Ataka koti declare iseme mama hayumo, mali ni yake peke yake. Mama alipopata haya mashtaka akajibu akisema hapana, baba alikufa kweli na alikuwa ni mume wangu, na kweli tarehe fulani aliniacha, lakini tarehe fulani aliniregea na nikabahatika kupata mtoto wa kike. Kwa hivyo huyu maiti ameacha warithi wangapi? Watatu. Ameniacha mimi kama mjane, amemwacha huyu aliyekuja kushtaki kama mtoto mvulana, na amemwacha wa mwisho mtoto msichana mdogo. Hapa mali huwa haiendi mahali pengine, ni hawa hawa watoto na mama yao. Tulivyokuja siku ya kusikiza kesi, kijana akasema vile vile, akasema baba alimwacha mama na stakabadhi ni hii, na kama mama ni mkweli, maana yake huyu mama ni mrongo, na kama mama ni mkweli alete stakabadhi kotini za kuonyesha aliolewa mara nyingine.
Nikamuuliza na huyu mtoto, kwa sababu alikuwa mfanana sura. Akasema, kadhi, huyu mtoto kweli ni damu ya babangu, lakini si wa halali. Kumaanishaje? Kumaanisha mama alizini na nani? Na baba. Unapotamalak mali hasa ya urithi ukajisahau, basi hughafilika kiasi kikubwa sana. Angalia, huyu ameghafilika mpaka ameweza kumthibitishia mamake kuwa ni mzinifu. Kwa hivyo mama alizini na baba, tukapatikana mtoto wa kike, lakini mtoto wa halali ni mimi, na huu ndio ushahidi wangu. Nikataka kuipeana muda hii kesi, lakini mama alikuwa ni mtu anshika dini vizuri, na ilikuwa hakubabaika na ile mali. Tukamuuliza mama, wasemaje? Machozi mama yamtoka, mama yualia, halilii mali, yualilia kwa sababu ameambiwa nzini, na chozi la mama lamtokea mtoto kwa sababu ya mali. Mama aseme, kadhi, ikiwa mtoto wangu amesema hayo na amefika kuniambia mpaka mimi nimezini, basi mimi nathibitisha leo kwamba hayo mali yote ni yake. Nikasaini mimi total estate ya 107 million, 107 million. Lakini tuangalie lilitokea nini. Mama yuwasema hayo, shaki limempanda, yualia, kaburudishwa, tukampa nafasi, tukamwambia mama, hatuwezi kuchukua maamuzi yako kwa sasa kwa sababu uko kwenye hali ya hasira. Mama akasisitiza akasema, sina hasira, mimi mzinifu na haki gani? Nimemwachia yeye, tapata huko mbele. Tukamkata tena mama kwa mara ya tatu, tukamwambia la, chukua muda, tutakupa wiki mbili. Asema sitaki muda wala sirudi tena hapa mimi. Mimi leo nalithibitisha hili, hayo mali yote mpatieni yeye. Yule bwana alikuja akiwa amevaa trikota na cheni yake kooni, Muislamu, lakini tunajua tena vijana wanavyokaa, na mapete yake ya silver. Yani mkishaeleza hivyo mshafahamu ni mtu wa aina gani, na ana watu wake nje, mabodyguard. Gari alizokuja nazo tatu, mamake alikuja na tuktuk. Basi wallahi thumma wallahi, yule bwana aliweza kuingia kotini na miguu yake. Lakini baada ya yule mama kuthibitisha hilo mara tatu, aliiomba koti radhi na kusema, kadhi, mimi naomba tu niruhusu nende zangu, kwa sababu ni mgonjwa wa presha, nitaka kwenda kutumia dawa zangu. Mama kutoka, tumuona mtoto anza kuvua nguo, laana imeanza kushuka. Mtoto asimamishwa, hawezi kusimama, miguu ya mtete barobaro, si wazee kama kina mzee, la barobaro. Mtoto ameanza kuvua nguo, ameanza kupiga kelele, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Mpaka leo huyo mtoto ni mwenda wazimu, mpaka leo. Si hikaya kwamba nimepokea, ni mimi mwenyewe.